Kuacha maombi ni kufungua mlango wa anguko. Kuacha maombi ni kufungua mlango wa anguko. Mtu yeyote aliyeacha kuomba amefungua mlango wa kuanguka. Kuanguka kwenye uzinzi, kuanguka kwenye ndoa, kuanguka kihuduma, kuanguka kibiashara. Ukiacha maombi umefungua mlango wa anguko. Lazima uanguke, huna namna. Sikiliza sasa hiyo point. Ukitaka kuishi rohoni, ukitaka kuishi wapi? Rohoni, uwe muombaji. Lakini kama unapenda kurudi nyuma na kuwa mpagani, acha maombi. Njia rahisi ya kuacha wokovu ni kuacha maombi. Hiyo ndio njia rahisi ya kuacha wokovu. Njia rahisi ya kuacha wokovu ni kuacha maombi. Kwa tafsiri hii, manake aliyeacha maombi tayari tunavyozungumza ameacha wokovu. Muulize mwenzako, mpaka hapo bado umeokoka? Ukichunguza watu wengi walioanguka dhambini, utagundua kwamba chanzo cha anguko lao kilianza walipoacha maombi. Unapoacha maombi ndipo chanzo cha anguko lako kinaanzia. Maana yake huwezi kuwa mtu mwenye tamaa ya macho, ya mwili, kiburi, jeuri, ubishi. Kwanza lazima uache maombi. Kwa hiyo tunafahamu kwamba tunapokuona una jeuri, una kiburi, hutaki kutii, tunafahamu kwanza uliacha maombi. Kwa sababu shetani hawezi kuingia isipokuwa umemfungulia mlango, na mlango ni maombi. Unapoacha maombi, manake umefungua mlango, shetani aingie. Dhambi hupata nafasi kirahisi ndani ya moyo wa mtu aliyeacha maombi. Dhambi hupata nafasi kirahisi ndani ya mtu aliyeacha maombi. Biblia inaposema wala msimpe ibilisi nafasi, ina maana ombeni bila kukoma, ombeni msije mkashindwa na majaribu. Yaani Yesu anaposema ombeni msije mkaingia majaribuni, ile tafsiri yake ni kwamba ombeni msije mkashindwa na majaribu. Yaani hilo neno halina maana kwamba ombeni msije mkapatwa na majaribu. Yaani hatuna budi kupatwa na majaribu. Kwa nini tunaomba? Tunaomba sio kwa sababu tusipatwe na majaribu, tunaomba ili tusishindwe na majaribu. Sasa dhambi hupata nafasi kirahisi ndani ya moyo wa mtu aliyeacha maombi. Wote hapa tunajaribiwa, sawa eh? Isipokuwa dhambi haiwezi kupata nafasi kwa mtu anayeomba. Yaani majaribu yapo tu, huwezi kukwepa. Kama Yesu alijaribiwa, wewe ni nani? Kujaribiwa ni lazima, hakuna kukwepa. Ila tutatofautiana kwenye majaribu kutokana na standard za maombi, kutokana na viwango vya maombi, kutokana na ubora wa maombi. Kujenga tabia ya maombi kila siku ni sawa na askari anayenunua silaha wakati wa amani. Kujenga tabia ya maombi kila siku ni sawa na kuandaa silaha kwa wakati wa vita. Kujenga tabia ya kuomba hata kama huna matatizo. Na siku zote usijenge tabia ya kukazana kuomba ukiwa na shida. Kazana wakati huna shida. Omba sana wakati huna nini? Shida. Kwa sababu maombi mengi ya watu wanaomba wakiwa kwenye shida, wanaomba vibaya. Wanajeshi hutengeneza silaha au kununua silaha wakati wa amani ili wazitumie wakati wa vita. Kwa nini wanajeshi wananunua silaha wakati wa amani? Kwa sababu wakati wa amani ni muhimu sana kununua silaha. Ndio wakati ambapo wanaweza kuzifanyia mazoezi, kujifunza zile silaha zinafanyaje kazi.
Wakati wa vita ni wakati wa kubeba silaha na kwenda kupigana. Sasa ni ajabu sana utegemee kushinda kwa silaha mpya ambayo hujawahi kuitumia. Hivi Daudi alipopewa mavazi ya Sauli aenda akapigana nayo, ndio mara ya kwanza alikubali? Alikubali? Alisema mimi haya mavazi sijawahi kuyajaribu, sijawahi kujifunza haya, sasa nitawezaje? Haya anayaweza Sauli, maana anayo miaka yote. Sasa wewe unayeamka wakati jaribu limepamba moto, unaomba, una 85% ya kupigwa kwenye hiyo vita. Angalia, sasa hivi kuna vita inayoendelea duniani kati ya Urusi na Ukraine. Kwa nini Ukraine anaonekana anazidiwa na Urusi? Kwa sababu karibu silaha zake zote anazotumia ni zile anazoomba wakati vita inaendelea. Silaha ambazo wanajeshi wake hawajawahi kuzifanyia mafunzo. Kwa hiyo zije waende mafunzoni ndo wakapigana, lazima wapigwe. Yaani ule muda unaoenda kujifunza silaha mpya, mwenzako anasonga mbele. Na hii ndio sababu unapaswa uombe sana wakati wa amani. Wakati mume wako analeta sukari nyumbani, analeta unga, analeta mafuta, anakunulia kitenge, analeta kanga, huo ndio wakati unatakiwa uombe. Usisubiri huyo mwanaume ameshakuwa mlevi ndio unaenda unaanza kufunga, umechelewa. Usisubiri ameshakamatwa na makahaba, utakesha. Na mwanamke mmoja alikuwa analia machozi, mume kakamatwa na kahaba, kauza gari zote. Siku hiyo amekuja analia sana kwa sababu mwanaume kapigiwa simu saa 8 usiku na kahaba, na kavaa nguo, kawasha gari, kamwacha kitandani, kaenda. Saa 8 usiku analia, lakini ilikuwa too late. Wakati analeta baga, analeta sausage, analeta ndizi mzuzu nyumbani, hapo mwanamke kunja goti. Kwa sababu wakati unapoona kuna amani, kuna uharibifu unatengenezwa sirini. Wachungaji simpo hapa, hata wamama wachungaji simpo. Wachungaji wanawake mpo na wamama wachungaji. Wakati kanisa unaona linajaa, hapo ndo unatakiwa uombe. Kwa sababu siku ukipigwa hutainuka. Wakati unaona wanatoa vizuri, omba. Omba. Wakati unaona washirika wanakusikiliza, wanakupigia magoti, wanasema baba, mama, hapo usibweteke. Kwa sababu utafiti unaonyesha mashujaa wengi wamepigwa wakati wa mapumziko. Wakati una relax, unasema ngoja nile, ngoja ninywe, hapo ndo ujue adui anajipanga. Be aware. Kwa sababu hiyo sasa, kuomba wakati upo katika majaribu ni sawa na askari anayechonga silaha wakati wa vita. Aliyewahi kuwa mhubiri mkubwa kabisa Billy Graham pia aliwahi kusema, Mkristo asiyeomba ni Mkristo asiye na nguvu. Mkristo yeyote asiyeomba ni Mkristo asiye na nguvu.